Simba, Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba. Ndugu zanguni wana Simba wa Mwananyamala Mchangani, full squad, moto wa tipa, niseme asanteni sana kwa kunialika na kwa kuniruhusu nitembelee tawi lenu. Niwapongeze na kuwashukuru uongozi wa tawi hili kwa kuona sababu ya sisi ama mimi kuja hapa. Baada ya kutangaza ziara ya kutembelea matawi kwa ajili ya kufanya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25, nikapigiwa simu kwamba tunakuhitaji Mwananyamala Mchangani kwa ajili ya kuja kuwatembelea wana Simba wa huko. Nami nikasema madhali nimepata wito, basi ni jukumu langu kwenda kuwatembelea wale ambao wameniita. Japo muda umekuwa ni mfupi, lakini mmefanya maandalizi makubwa, jambo limependeza, watu wamekuwa nyomi na shughuli imekuwa gwede gwede. Na hiyo ndiyo maana ya Simba Sports Club. Hatuna shughuli ndogo, iwe jua iwe mvua, Simba Sports Club tuko pale kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo niwapongeze viongozi, niwapongeze wanachama, niwapongeze na mashabiki wa eneo hili kwa kuandaa shughuli hii, na niseme tu ya kwamba shughuli imenoga kweli kweli. Nikasema wacha niende, sababu nimeipata. Lakini sababu ya pili ya kuja hapa ni kuja kuwaalika ndugu zangu wa full squad katika mchezo wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Hili ndiyo jambo muhimu kuliko yote tuliyokuwa nayo Simba hivi sasa. Mchezo wa tarehe 25 ndiyo jambo pekee ambalo wana Simba tunapaswa kulizungumzia, tunapaswa kulifikiria, tunapaswa kuliwaza na tunapaswa kuanza kujiandaa nalo sasa kuelekea Jumamosi. Tunao wajibu mkubwa wa kila mwana Simba siku hiyo kuacha shughuli zake na kuja Benjamin Mkapa. Mchezo huu wa tarehe 25 unatuhitaji sana sisi wana Simba kuliko kitu kingine chochote kile. Lakini tunafahamu ya kwamba wapo wana Simba ambao bado wanaumizwa na kile ambacho kimetokea wiki mbili zilizopita. Niwaambie tu ndugu zangu ya kwamba hiyo ni kitu cha kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Kufungwa timu ya mpira wa miguu ni jambo la kawaida. Kinachokerwa tu ni kufungwa na malimbukeni. Kufungwa timu ya mpira wa miguu ni jambo la kawaida mno, lakini kufungwa na malimbukeni ndiyo jambo linalokera. Kwa hiyo najua mnakereka kweli kweli, kwa sababu mkipita mitaani mnakutana na fujo zao. Ni kwa sababu ya ulimbukeni wao. Simba Sports Club kwenye michuano mikubwa barani Afrika tumemfunga mtu goli 7-0. Tukashangilia, tukacheka, tulipotoka uwanjani mambo yakawa yameishia pale pale, tukaendelea na maisha yetu.
Na hata hizo wiki mbili zilizopita, kama tungefungwa na mkubwa mwenzetu, wala usingeona fujo nyingi zikiendelea. Ni kwa sababu tumefungwa na watu malimbukeni, tumefungwa na watu wa shamba wa shamba, ndio maana umeona fujo zimekuwa nyingi. Na Waswahili wanasema wazi kwamba masikini akipata. Kwa hiyo hayo yote mnayoyaona yanaendelea hivi sasa, ndio hiyo mbwata inalia sasa. Kwa hiyo msijisikie vibaya, ni jambo la kawaida mno kwa timu ya mpira wa miguu kufungwa. Wala usikae kinyonge mwana Simba, ukajikosesha raha mwana Simba, ukaanza kukaa kwa huzuni mwana Simba. Muda wote sisi tunaumia, tunateseka, sijui tunafanyaje. Huna sababu ya kujitafutia maradhi ya moyo. Yameshapita, achana nayo, tuangalie yanayokuja mbele yetu. Sisi sio wa kwanza kufungwa na haitokuwa wa mwisho sisi kufungwa, kwa sababu tumechagua kupenda mpira wa miguu, basi tuchague na matokeo yake. Lakini hayo yameshapita, na sisi tunawaahidi ya kwamba haitakuja kujirudia tena. Tumejifunza kutokana na makosa, tunaangalia tumekosea wapi, tunafanya marekebisho, mbele tuwe na mwenendo bora zaidi. Na mbele yetu ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 11, Benjamin Mkapa, saa 10 kamili. Kwa wale wote ambao walikuwa wanaishi kinyonge, unajitafutia shida bure ya moyo, wala huna sababu ya kufanya hivyo. Simba imeshapitia magumu kuliko hayo ya kufungwa, lakini Simba tulisimama, Simba tukasonga mbele, na hii leo ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Achana hii inayozungumzia 8 kwa ubora barani Afrika ni takwimu za wenye mpira wenyewe CAF, sio takwimu za mtu amejifungia chumbani kwake anaandaandaa takwimu za uongo. Achana nazo. Takwimu za CAF, Simba Sports Club ni ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa na kujitia unyonge. Simama mwana Simba, nyanyuka mwana Simba, tusonge mbele, twende tukampelekee moto ASEC Mimosas. Tarehe 25 ni siku ya kurejesha heshima ya mnyama. Watu wote wanatusubiri tupoteze tarehe 25 ili waendelee kufurahi zaidi, na heshima ya mnyama itapotea endapo tukiruhusu kupoteza tarehe 25. Tusisubiri hayo yatokee. Tuamke sasa wana Simba, tuifanye kazi yetu wana Simba, tuipambanie Simba yetu. Tarehe 25 twende tukampelekee moto ASEC, tuchukue alama tatu, tuangalie mechi inayofuata kule Botswana. Mwaka huu tumedhamiria kucheza nusu fainali. Hivi hivi tunavyosuasua, lakini tutafika nusu fainali. Simba mwenda pole ndiyo mla nyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, wala msitoke mchezoni, wala msiingie na pressure.
Bado tupo kwenye malengo yetu, tutayaishi malengo yetu na tutayasimamia malengo yetu na tutayatimiza malengo yetu. Lakini hatuwezi kutimiza malengo kama kila mtu anawaza lake, kama kila mtu anaongea lake, kama kila mtu anafikiria lake. Malengo ya Simba Sports Club yatatimizwa kwa wanasimba wote kuwa kitu kimoja. Lazima wanasimba wote tufikirie tunafanyaje tarehe 25. Lazima wanasimba wote tujiandae na tarehe 25. Lazima wanasimba wote tupambane kuhakikisha kwamba tarehe 25 tunapata alama tatu. Na ni muhimu kuchukua alama tatu za ASEC kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa mashindano. Ukishapoteza mchezo wa kwanza wa mashindano tena nyumbani, maana yake ni kwamba unajitengenezea mwanzo mbaya katika mashindano husika. Kwa hiyo ni lazima iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku, umeme ukatike, umeme uwake, tarehe 25 ASEC Mimosas aache alama tatu Dar es Salaam. Na hilo halina mjadala. ASEC ameshakufa mara ya kwanza bao 3 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hatuhangaiki na wala hatuendi kujifunza namna ya kumfunga ASEC. Tunajua, tunafahamu na tutapita njia hizo hizo za kumfunga ASEC Mimosas. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe sana. Nimefurahi kuja kujumuika nanyi hapa hii leo na nimefurahi kuona kwamba watu wa huku mmechachuka balaa. Na hiyo ndio Simba Sports Club. Hatukai kinyonge. Sisi ndio wenye hii nchi na sisi ndio wenye hii Mwananyamala. Na hii leo ni trailer tu. Picha lenyewe siku ya uzinduzi wa tawi.
Msukule kamfukuzisha na mshenzi vunja bei unamjua.
Tutaanzia maandamano studio, tutakwenda mpaka Mwananyamala A, tutakunja mpaka Kopa, Makumbusho, tunarudi na hii ya katikati hapa mpaka hapa Mchangani. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya uzinduzi. Mwenyekiti, andaa hilo balaa. Sisi kazi yetu itakuwa ni kukodisha mziki, kutembea Mwananyamala yote. Tutaizunguka Mwananyamala yote, kisha tutarudi hapa kuja kuzindua tawi letu.
Waambie kwamba tujazindua leo, tunatesti mitambo.
Sisi ni kweli hapa tumetesti mtambo na mtambo uko sawa sawa. Siku ya uzinduzi tunakwenda kuwasha mtambo. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Mchangani, letu ni moja tu.
Ndugu zetu wamekula vibudu.
Na ningependa kuambia kwamba katika nyakati hizi wale wanasimba wenye mapenzi na timu yao wasikubali kuingia mkenge kwa wanasimba ambao wana ajenda zao. Wapo wanasimba ambao wao wana ajenda zao kwa maslahi yao, ambao ukiwasikiliza maoni yao unaweza kufikiria kwamba Simba inashika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi. Hao ni watu ambao wana mipango yao na Simba.
Wapo wanaotumwa, wapo wanaotafuta umaarufu na wengine ni shobo tu. Kwa hiyo lazima tuwe nao makini kweli kweli. Sio kila anayelia msibani basi ana huzuni. Mwingine anataka tu kumliza mfiwa, amuumize kichwa, apate maumivu mara mbili. Kwa hiyo tuwe makini na wale ambao wanavaa jezi ya Simba, kumbe ndani wana timu zao ambazo wanazipenda. Simba, ajenda yetu ni ASEC Mimosas. Simba, adui yetu ambaye yuko mbele yetu ni ASEC Mimosas. Simba, lengo letu ni tarehe 25. Kwa hiyo kila mwana Simba anatakiwa afikirie tunaibukaje tarehe 25, tunachukua ushindi. Yaliyopita yamepita, tunaangalia ya mbele, na ya mbele ndiyo muhimu zaidi. Fedha ukishaitumia, hata ukikaa kuanza kupiga hesabu kiasi gani, haiwezi kurudi. Muhimu ni kuendelea kutafuta nyingine, na Simba tunayo nafasi ya kuendelea kutafuta nyingine tarehe 25. Kwa ndugu zanguni wa Simba Sports Club, kwa sasa ajenda yetu kubwa, mpango wetu mkubwa ni kumwangamiza ASEC Mimosas tarehe 25 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mtu yoyote asikuletee hoja zozote. Atakapoanza maneno yake sijui Simba yeye, mwambie asante na kushukuru, tukutane tarehe 25. Ndugu zangu, ya kufanya ni mawili tu, kujiandaa na mchezo. Nadhani tunaelewana nikisema kujiandaa na mchezo. Lakini la pili la umuhimu ni tarehe 25 wanasimba wote kwenda uwanjani. Mwenyekiti, katibu, utaratibu wetu ni ule ule: kuandikisha wanachama, kukodi gari la pamoja kwenda uwanjani. Lakini safari hii mfanye kazi ya ziada. Hata wale ambao hawana utamaduni wa kwenda uwanjani muwashawishi waje uwanjani. Kwanza umeme wenyewe haueleweki. Tumekuja hapa shughuli hamna, baadaye ndo kaja ukawaka. Sasa imagine siku hiyo umekaa zako nyumbani unasubiri kuona boli, alafu wa Sasa usisubiri kuwalaumu TANESCO, wewe njoo Benjamin Mkapa, hata ukikatika utauona live. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, kuanzia sasa tuamke, tuamke, tuanze maandalizi ya tarehe 25. Yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Watakaoendelea kutamba na kichotokea waache waendelee watambe. Sababu ni mbili tu, ulimbukeni na masikini yakipata mbwata ndo zinasumbua. Mambo yasiwe mengi ndugu zanguni, tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu siku ya Alhamis. Nunua tiketi yako na baada ya hapo tukutane uwanjani Benjamin Mkapa. Na siku hiyo tunapoingia uwanjani tunaingia kwa kujiamini kweli kweli. Simba Sports pamoja na kupoteza, lakini sisi ndio wenye confidence nchi hii, sisi ndio wenye balaa nchi hii, kwa sababu hata wao hawaamini kilichotokea. Na Simba Sports Club tunasema sisi pamoja na yote, ukubwa wetu unasalia pale pale.